Last year sidhani international award yoyote ambaye kulikuwa na best East African mimi nilikuwepo, sikuwahi kuchukua hiyo tuzo. I think nimechukua tuzo zote.
Yes.
No, yeah.
From Trace, from Addis, from Afrima, from sehemu yote ambayo kuna jina langu na kuna msanii ambaye anawakilisha East Africa.
We've seen that.
Katika mwaka jana nilichukua tuzo karibia zote.
Yes, exactly.
Kwa hiyo hiyo sio tu nini, lakini pia kujaribu kila mtu kumpa nafasi, na ni kwa sababu hata watu walikuwa na vote, walikuwa na vote huku na kule pia. So it means nisingewazingatia out of everything.
Okay.
Wange nini. Hicho kimoja cha tuzo. Kingine nyimbo zilinisaidia hadi kufanya show kubwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo programs zilivyokuwa zinaenda, kutumia ile nafasi na kurelate na kazi, hiyo ilisaidia sana.
Mm.
Pia na mashabiki kunisupport. Yeah.
Mhm.
Oh, yeah. Talking about tuzo, by the way, umezungumzia tuzo ambazo ulizishinda mwaka jana. Natamani kusikia kutoka kwako kitu gani ambacho kilitokea ambapo kwenye tuzo za Trace ambazo zilifanyika Tanzania, right? Kipengele kilikuwa kina tuzo moja, lakini baadaye ikaja kuonekana kuna mkanganyiko kati yako wewe pamoja na Nandy, ambapo mpaka meneja wako alienda akaandika kupitia page ya Instagram kwamba tuzo itakiwa upewe wewe, lakini baadaye ikaonekana tuzo amepewa mtu mwingine.
Nandi.
Baadaye tena ikaja ikabadilishwa kwamba ilikuwa ni upande wa msanii bora wa kiume na msanii bora wa kike, zikatoka mbili badala ya kuwa tuzo moja. Kitu gani hasa kilitokea?
Nadhani mimi nilikuwa naangalia kwa page yao wanavyopost, wanataja washindi na kila kitu. Nakumbuka zile tuzo kula zilikuwa ziko open.
No, yeah.
Yaani watu walikuwa wanaona wakati wana vote.
Yeah.
Do you understand? Kwa mashabiki nao nadhani ishawahi kumtokea hata nyuma, kuna msanii Tanzania ziligongana tuzo, ziligongana tuzo kama amin mbili pamoja, kwa sababu ya watu walikuwa wanaona kula, ilibidi nini. Kwa hiyo kule kwa zinaangaliwa na kila kitu. Sasa sijajua wao wenyewe ndani ilikuwaje.
Mhm.
Lakini kwa jibu la mwisho ambalo nadhani litakava kila kitu, tuliwauliza
Yeah.
Mhm.
ilitokeaje vile, kwa sababu mashabiki wanaona, mbona tuelewi.
Yeah.
Wakatuambia kwamba mimi na Nandy tuligongana, yani ni vote zetu
Ziligongana.
Zilikuwa sawa.
zilifanana, zote zilikuwa sawa.
Mhm. Mhm.
Alafu wao wakaona na kwenye mazingira, kwa sababu ni msanii wa kike na wa kiume, wakanini.
Mhm.
Hilo ndo jibu ambalo mimi nilipata kutoka kwao. Kwa sababu hata mimi niliuliza hivyo na mashabiki zangu, kwa sababu wao walikuwa wana vote na mimi nilikuwa naamini power ambayo wanayo, I believe ni kweli.
No, yeah.
Labda waliona, bwana, huyu mtu ana deserve hichi kitu na kitu kama hiko.
No, yeah.